Gilly Bonny Online TV.
Umepata ushindi wa goli 2-1, lakini goli lenyewe kwa dakika za jioni kabisa. Umezungumza mechi.
Mechi ilikuwa tough. Mechi ilikuwa ngumu, lakini kwa mimi kwa halmashauri yangu ya kichwa mechi ilikuwa inaisha first half, kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha kwanza temperature ile, hali ya hewa ilivyokuwa, walikuwa na tweta sana. Kwa hiyo Simba walikuwa wanatakiwa watumie hiyo fursa, kwa sababu walikuwa na tweta, walikuwa hawawezi kukaa na mpira, wakapiga hata pasi mbili tatu, wao ni kubutua. Kwa hiyo ilikuwa watumie hiyo fursa, lakini matokeo yake baada ya kuchomoa goli kama ilivyo desturi ya Simba, ikichomoa goli au ikiwa inaongoza goli moja, basi tempa yake inakuwa chini, wanacheza kama wako mazoezini, wanakuja kuinuka pale mambo yanapokuwa magumu. Kwa hiyo tumeona mambo yalivyokuwa magumu kipindi cha pili ndio wameinuka. Kwa nini spidi hii ya kipindi cha pili au morali ya kipindi cha pili wasiitumie kwenye kipindi cha kwanza kuweza kupata goli za mtaji?
Labda shida ni nini kwa Simba?
Nafikiri kuna haja kukaa na wachezaji kuongea nao, kwa sababu hii ni kama mentality, yani imezoeleka. Yani Simba yani kiongoza tu hata goli moja, unaona wachezaji wana relax.
Lose control.
Ndio maana nasema tofauti na wenzetu wapinzani. Uto akikufunga goli moja anataka la pili, anataka la tatu, anataka akikupatia kwenye mshono anakupiga 4 5. Ni kwa sababu nini? Ana spirit. Sisi spirit hiyo kwa nini hatuna?
Pia comment yako kwa Kibu Denis ambaye kafunga magoli mawili leo.
Ni mchezaji ambaye kocha yeyote akija, hata kama ni mgeni, unajua leo hii hata Mourinho akija akiikuta hii Simba hakuna, hawezi kumweka bench Kibu. Ni aina ya mchezaji ambaye ana spirit ya peke yake, yaani yeye atakavyocheza kuanzia dakika ya kwanza ndipo atakapomaliza dakika ya mwisho. Nafikiri mechi zote yuko hivyo. Siku mpira ukimkataa, unamkataa kwamba ameamka vibaya kazini, lakini sio kwamba ile spirit yake hana.
Surprise gani umekutana nao kwenye mechi ya leo ambao hukutegemea kuiona kwa namna moja au nyingine?
Nampongeza Awesu. Leo amepewa dakika 90 katika mechi ngumu na ameonyesha kwamba akipewa nafasi zaidi ana kitu fulani anaweza akakiofa kwa timu.
Unaiona Simba katika hatua gani?
Simba finali, naiona finali.
Fainali. Kwa kiwango cha Che Malone leo Kondo, umekionaje?
Unajua hata ingekuwa ni wewe psychologically ukifungisha, ukichomesha goli ukiwa nyumbani mbele ya mashabiki wanakutazama, alafu wewe ni beki wa mwisho, psychologically unakuwa hauko sawa, hata ingekuwa ni wewe. Ndio maana mwalimu aka notice hicho kitu akaamua kumpumzisha, kwa sababu Che Malone kisaikolojia hakuwa sawa tangu alivyochomesha akajihisi kwamba ni mkosaji, wakati yale ni makosa ya kawaida katika soka. Si tunaangalia watu wanatoa maboko kina Magwaya, wachezaji wa paundi milioni 80 wanatoa maboko kila siku, kila siku. Sembuse hii mpira football unaitwa mchezo wa makosa.
Labda wacha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea na timu kama inasuasua fulani hivi, unaambia nini mashabiki?
Hapana, timu haisui. Tuendelee kuisupport timu, tuje uwanjani tuendelee kuisupport timu.
Hii tabia Beni ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.